Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaingia kuelezana faida ambayo inapatikana katika Suratu Yunus. Kuhusiana na Suratu Yunus, ile adhkari ya Nabiullah Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana ala Allahi hajatan, mtu yoyote atakayekuwa na shida kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi faliyaqul, mtu huyo aseme hii adhkari, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, mi'ata marra, aseme adhkari hii mara 100. Adhkari Nabiyullah Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ukisema hii mara 100 kisha ukaomba dua zako zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakutatulia dua za shida zako. Shida zako zote zinatatuliwa na adhkari hii ya Nabiyullah Yunus alayhi salatu wasalam. Haya ndio yanayopatikana katika Suratu Yunus. Kwa man kana ala Allahi hajatan, mtu yoyote atakayekuwa na shida kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faliyaqul, aseme hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mi'ata marra, aseme hii mara 100. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, shida zako zote Allah atazitatua. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atutatulie shida zetu kupitia hii Suratu Yunus na hii adhkari ya Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam. Tukutane katika pati zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.